Bwana wa Majeshi ya kwake John Kavishe. Karibu sana ndani ya Classic FM.
Yeah. Asante sana.
Hongera kwa huduma.
Namshukuru Mungu ametusaidia.
Amen. Mwaka umeanza vizuri sana, umeanza na ibada kubwa sana na imekuwa baraka sana, tumeenjoy kweli kweli.
Ndio, ndio. Amen, amen.
The Army hatari sana.
The Army tarehe 26 hiyo.
Okay, sawa sawa. Na Bwana wa Majeshi imezaliwa kupitia huko huko The Army.
Imezaliwa ni yeah.
Kwa mtu ambaye hakufika siku ile ambayo ibada imefanyika, labda pengine tuweze kufahamu The Army ulikusanya takriban nyimbo ngapi ulizorekodi?
Namshukuru Mungu tulifanya ibada ya The Army Live Recording Mlimani City tarehe 26 mwezi wa pili na tulifanikiwa kurekodi nyimbo 22.
Oh yes. 22.
22.
Hey, hey, nyingi sana. Sawa, huu ndo wa kwanza kutoka.
Huu ndo wa kwanza kutoka.
Sawa, labda pengine tuweze kufahamu moment ya The Army mpaka umepata idea mpaka imekuja hii ibada The Army.
Ndio.
Kwa nini The Army na kwa nini Bwana wa Majeshi ndo uwe wa kwanza kati ya nyimbo 22?
Ndio. Ehe.
Ehe.
Kabla ya yote Mungu huachia maono. Kwa Mungu alinipa maono ya kufanya ibada mwaka huu.
Amen. Ndio, ndio.
Sikuwa nimepanga muda, sikuwa nimepanga tarehe, hakuna nilichokuwa nimepanga, nilikuwa nina maono.
Sawa sawa.
Na kikubwa aliniambia tu ni wakati umefika katika nchi ya Tanzania, East Africa na Afrika nzima, kwamba Mungu anajitengenezea jeshi la waabudu.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo akajifunua kwangu kama Bwana wa majeshi. Maana hayo majeshi ni sisi na yeye ndio Bwana jeshi.
Amen. Wow.
Kwa sasa ndio nikaandika huo wimbo. Kwa hiyo ndio wimbo ambao unatafasiri theme ya event, theme ya ibada na mission ya mwaka huu.
Oh yes. Wow. Nafahamu kila kitu kinakuwa kina maandalizi, kwa maana ya kwamba hata kama wimbo ni mwepesi sana tunaweza tukaimba, lakini lazima ukuwe unafanyia mazoezi nini yale maandalizi.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Bwana wa Majeshi, nakumbuka wakati tuko wadogo sana kulikuwa kuna wimbo tunaimba, Bwana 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 wa Majeshi tunaye, tunaye Baba Bwana Bwana.
Ehe. Sasa exactly ndio huo wimbo.
Okay.
Huo wimbo ni moja kati ya nyimbo nilikuwa nazipenda sana nikiwa Sunday school.
Sawa sawa.
Kwa sasa wakati nilipata hiyo verse, unasikia verse ya kwanza, verse ya pili. Wakati natengeneza chorus, kila nikitaka kuimba chorus inanijia, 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 inanijia. Sasa siku moja tuko barabarani, nilikuwa niko na moja ya marafiki zangu naendesha, akaanza kuimba hiyo chorus.
Ndio. Sawa sawa.
Namsikia anaimba hiyo chorus, nikamwambia sasa hii chorus hii tunaenda nayo mwaka huu.
Sawa sawa.
Basi nikaiandikia, ndio hiyo, nikawa nimebadilisha tu kidogo, lakini ndio hiyo, ndio idea, yeah.
Sawa. Okay. Katika zote 22 kuna mtu ambaye pengine hakufika ile siku. Zote ni tuna worship ama kuna praise songs pia za kutosha?
Song ziko nyingi, declaration kama ziko nyingi.
Wow.
Yeah.
Kwa hiyo kuna package nzima ya kile mtu anachohitaji anakipata humo ndani.
Atakipata kwenye project ya The Army kabisa.
Sawa. Tayari imetoka Bwana wa Majeshi. Utakuwa unajipa muda gani kuendelea kuachia kazi juu ya kazi?
Hatuna muda mrefu hapa kabla ya tarehe 16 tutaachia nyimbo ya pili.
Okay. Ndio, ndio.
Ni surprise lakini ni collaboration kati yangu mimi na Paul Clement ambayo nilifanya.
Wow.
Kwa ndo nyimbo ambayo inafuata.
Sawa sawa.
Yeah.
Mtu akiangalia tukio lako sasa hivi akienda YouTube, akiangalia tu hii Bwana wa Majeshi, mandhari pale Mlimani City palivyokuwa na kila kitu, anakuwa na picha ya vitu vingi sana, hususan kwenye swala la mtonyo, manje, pesa, mchuzi. John Kavishe, umeweza kwa kiwango kizuri kikubwa sana.
Ndio.
Ni kwa sababu nyuma una watu, ni kwa sababu John unapambana wewe kama wewe, hii imekaje?
Mungu anafanya kazi na watu.
Amen.
Hilo ni la kwanza.
Oh yes.
Lakini Mungu anapokupa maono huwa ana provide juu ya hayo maono.
Sawa sawa.
Kikubwa tu ni kumtanguliza yeye mbele. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu alinipa maono, lakini alinipa pia watu, pamoja na kile ambacho niliweza kufanya, ila lazima uwe na watu.
Ndio.
Mungu alinipa watu ambao walisimama na mimi.
Ndio.
Namshukuru Mungu sana.
Amen.
Kwa hiyo tumefanya kazi pamoja na tuko pamoja na tunaendelea mbele.
Sawa. Yuko Paul Clement, yani ambao umeshirikiana nao. Kuna Paul Clement na nani na nani?
Kuna Paul Clement, kuna Gwamaka Mwakalinga, kuna Ambwene Mwasongwe, kuna Joy Lwaga, kuna Bella Kombo.
Wow. Oh yes. Wow.
Yeah.
Kwa hiyo zote tutegemee hizi zitatoka.
Na France Jamrak. Yeah, zote zitatoka.
Wow. Huu mwaka naona kuna mambo mazuri sana.
Sana, sana, sana.
Safi sana.
Yeah.
Wapigaji ambao umewatumia ni wapigaji ambao umekuwa unawatumia siku zote, ama safari hii kwenye The Army walikuwa ni watofauti kabisa?
Hapana, mimi nafanya na timu ambayo huwa nafanya nao siku zote toka muda mrefu kidogo, kwa sababu tumezoeana kwa muda mrefu na nimeshawazoea sasa.
Oh yes.
Kwa hiyo ndio watu ambao nahudumu nao na nafanya nao huduma.
Sawa sawa. Bwana wa Majeshi iko YouTube tu ama umeipeleka kwenye?
Inapatikana kwenye social platform zote hizo, Audiomack, Boomplay, kila mahali inapatikana Bwana wa Majeshi, na YouTube pia inapatikana.
Oh yes. Okay, mpaka sasa hizi siku tatu kuna comments zozote binafsi, achana zile za YouTube ama za Boomplay au za nini, ambazo John unaambiwa bwana, da, huu wimbo 1 2 3 umeanza kupokea hii?
Nilipokea tu siku ya kwanza nilivyotoa teaser, nikaanza kupokea hizo comment na namshukuru Mungu.
We. Ndio.
Comment ni za kujenga. Tunapata hizo comment zinazidi kutupa moyo wa kuendelea mbele, lakini pia zinatujenga.
Amen.
Sio kila wakati tunapewa comment positive, kuna wakati tunapewa comment ya kurekebisha, lakini tunaendelea mbele.
Okay. Ndio. Sawa.
Yeah.
Umeshaanza kuhudumu wimbo kwa maana kwenda sehemu kuimba tofauti na ile siku ya tukio?
Tofauti na pale bado, nadhani I'm starting this coming week.
Bado. Okay. Kuna mwaliko gani ambao uko karibu wa John Kavishe?
Namshukuru Mungu, tarehe 7 tutakuwa tuko Mbagala, tarehe 9 tutakuwa pale, mama alinipa mwaliko pale Mlimani City kwenye mtoko wa Pasaka, pamoja na Rose.
Oh yes. Okay. Wa Pasaka. Oh yes. Safi sana. Kwa hiyo utakuwepo pale kwenye mtoko wa Pasaka.
Tutakuweko pale, yeah.
Wow, safi sana. Nimeipenda sana.
Yeah.
John Kavishe, mara nyingi ukija hapa ama tukizungumza huwa napenda sana kukuulizia collaboration za nje.
Ndio.
Hapa tumeona Watanzania wengi sana wameshirikiana nao.
Ndio.
Ili swala likoje?
Kama nilivyosema last time, mimi kwa mwaka huu mission niliyokuwa nimepewa ni mission ya ndani ya nchi yangu ya Tanzania, na hapa ndipo ambapo nitaanzia.
Oh yes. Sawa sawa. Ndio.
Na kama umeona hapo nimejaribu kuvunja, kwa sababu wale wanaonizunguka ni wale wale, utamkuta Paul, utamkuta Zoravo, lakini kidogo leo kwenye hiyo project nilivunja, nikaenda kwa Gwamaka, nikaenda kwa brother Ambwene ambaye sasa mimi kwangu ni mkubwa sana kwenye muziki.
Yes. Oh wow. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni muziki wa ndani kwanza, nitaanzia na hapa, alafu hizo collaboration za nje zimeshaanza kuja, lakini nitaanza kuzikubali kuanzia mwaka ujao.
Oh yes. Sawa sawa.
Yeah.
Nimeona pia Bella Kombo ametoa wimbo amekushirikisha Jemedari.
Yeah, jemedari.
Kiukweli mimi niseme tu kweli hapa hapa. Ile verse ulioimba ni ya moto. Wewe mtu angetupata ile Jemedari.
Glory, amen. Glory be to God. Amen.
Amen. Alitangulia kufanya tukio lake Rebirth Experience.
Yeah, alitangulia. Experience, yeah.
Ulishirikiana naye vizuri sana.
Kabisa.
Alikuwepo pia kwenye nani yako?
Alikuwepo. Kuna wimbo nimefanya naye. Wimbo wa pili nadhani wa hiyo siku nilifanya na Bella.
Safi sana. Tunausubiri kwa hamu sana.
Amina, amina.
Kutokana na hali ya hewa ya jiji ameweza kuchelewa kidogo na tumempata kwa sehemu kuhusiana na kile ambacho anakifanya mwishoni kabisa hapa ndani ya Fresh Gala Classic FM. Lakini John, watu wanatamani kukucheki, kuzungumza na wewe. Unapatikana vipi kwenye mitandao?
Mimi napatikana Instagram John_Kavishe, John Kavishe, John ya Y.
Oh yes. Ndio.
Facebook ni John Kavishe, YouTube ni John Kavishe. Go nenda pale subscribe na nadhani moja kwa moja hiyo.
Ungewa tamani ongee na wewe moja kwa moja vipi?
Sasa kuna namba ambazo zinatumika kwa ajili ya huduma ni 0769 344 940, 69 344 940 kwa ajili ya huduma.
Sawa. 07. Haya. Sawa sawa. Bana, mimi nimefurahi kwanza umefika na watu wamekusikia.
Amen. Amen. Nami nimefurahi sana. Tuendelee kusupport muziki wa gospel. Mungu awabariki sana.
Ame kidogo basi Bwana wa Majeshi kidogo.
Bwana, Bwana wa majeshi tunaye.
Woo!
Oh, Bwana, Bwana wa majeshi tunaye. Vita yake nani apigane naye? Mapigo yake nani ashindane naye?
Woo!
Ukuu wake nani amnyang'anye? Oh, Bwana, Bwana, Bwana wa majeshi tunaye.
Asante sana.
Yeah, thank you.